Mgeni wetu asubuhi hii ya leo, mshauri nasaha, anafahamika kama Mamati Patisi, amejumuika nasi. Tutakuwa tunakwenda katika mahojiano ili aweze kutushauri zaidi kuhusiana na swala hili. Kwa hivyo iwapo unajipata katika hali kama hii, una swali, una maoni zaidi, kama una swali kwa mgeni wetu, tunakukaribisha sana. Mambo vipi kaka? Za siku nyingi eh?
Poa sana dadangu. Ah, salama.
Siku hizi nakusikia tu kwa QFM.
Eh. Ushauri unaendelea.
Ushauri unaendelea.
Kuna maswala yapo tunayashughulikia kwa kina kabisa.
Ehe. Karibu, tunafurahi kuwa umefika asubuhi hii ya leo.
Mm. Asante.
Sasa suala ambalo tunazungumzia asubuhi hii ya leo, tuanzie hapo. Ni sawa kurudi kwa mpenzi wa awali, iwe pengine ilikuwa mmechumbiana tu, hamjaingia katika ndoa, ni sawa kurudi?
Ndio. Mm. Tuseme tunapoanza na mpenzi kwamba mumechumbiana, hamujaoana na labda ikafika mahali kukawa na mtafaruku.
Mm. Mm.
Inahitaji kabla hamujaingia katika labda kurejea pamoja, upate kujua haswa nini kilisababisha kutengana kwenu, kwa sababu iwapo hautaelewa kutengana kwenu kulitokana na nini, basi iwapo unacheza mchezo ule ule, majibu na matokeo ni yale yale.
Mm. Mm-hmm. Mm. Yale yale.
Kwa hivyo lazima ujue ni kwa nini.
Mm-hmm.
Na iwapo mngependa kurudiana pamoja, ni vyema mtu akwambie kosa lake ama kosa lako kama mtu ambaye labda mmeachana.
Mm-hmm. Mm.
Lazima akwambie labda wewe ni mwanamke wa mdomo.
Mm.
Tunapokuwa pamoja mdomo, punguza, chunga mdomo.
Ehe.
Ili unaporudi unajua kosa langu ni kuchunga mdomo.
Eh. Kuchunga mdomo.
Ama mwingine anakwambia wewe umenifanya ATM.
Mm.
Kile kitu unaona tu ni kutia, kuponyeza, pesa zinatoka. Kwa hivyo punguza mahitaji ya kwamba nikikupigia simu hatumalizi sentensi bila wewe kusema unataka nini, unahitaji la fedha.
Eh. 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 Ehe.
Ama labda wewe tabia hizi, wewe naona kwamba unaongea na watu wengi, kwa sababu kuna wale ambao unakuta kwamba anachat na kila mtu.
Mm. Kila mtu.
Nenda na kwa sasa umechumbiwa, sasa huyu anakuwa na wasiwasi kwamba huenda keshoye nikakuta labda mtu amehama na wewe.
Mm.
Kwa hivyo lazima uwe na kule kupunguza kila mtu, ndio ni nini haswa kilichofanya, na ili mrudi pamoja ni vyema umwambie mtu.
Mm. Kwa hivyo ujue ni kitu gani kilichowafanya mtengane kwanza. Mm.
Ule uhusiano hushindwa watu kurudi pamoja ni ule ambao mtu hakwambii kosa lako, hata akiwa mme akiwa mke.
Ehe. Alafu pengine mtarudiana, alafu kosa mtarudia lile kosa kosa tena.
Ndio kosa liipuke tena, kwa sababu ukiniambia kosa nitarekebisha kosa, lakini usiponiambia, lakini unataka tu tuachane, unakuta mtu anasema mimi naona tuachane.
Mm. Ehe. Mm. Na husemi.
Sasa tunaachana kwa nini?
Mm.
Hebu liseme kwa nini tunaachana, makosa yangu ni yapi?
Mm.
Na mara nyingi uhusiano kama huo unakuta kwamba hata mkirudi pamoja, lakini alifika tu siku akasema tuachane, hakukwambia.
Mm. Mm.
Bado mtakaporudi pamoja tena itafika siku afanye vile vile, lakini yule amekwambia kosa lako kwamba Maureen, kile ambacho kinafanya nikiona tuachane ni hiki.
Ehe. Mhm. Mm. Mm.
Ukirudi utakuwa umekibadilisha.
Kabisa.
Utamwambia kwamba I have worked on it, ama nimelishughulikia hili na nimeona kwamba tutaendelea hivi, sababu atakuuliza lile swala ambalo nilisema kwamba limefanya tukosane, je, umelishughulikia vipi?
Mm. Ehe.
Utasema kwamba ndiyo nimefanya hivi na hivi na naona kwamba sitalirudia tena.
Mm.
Basi hapo itakuwa mmelisuluhisha.
Mm.
Iwapo lingine litatokea, atakwambia mara hii ni hili ambalo limetokea.
Mm. Lakini ni wazo zuri tu hapo mwanzo kurudia penzi la awali.
Ndiyo. Mm.
Kuna wale ambao wanasema sasa mshaachana, mmeachana, bygones be bygones, tafuta mwingine.
Mm. Ili penzi watu waweze kurudiana pia inategemea vile walivyoachana. Unaona?
Mm.
Ili watu warudiane inategemea na vile walivyoachana.
Mm.
Na pia watu ambao wameachana kuna process ama mambo wanayopitia.
Mm.
Jambo la kwanza ni guilt.
Ehe.
Watu wanapoachana kuna ile hukumu.
Mm.
Hukumu inatokana wapi? Hukumu inatokana kwamba ningefanya hivi tusingeachana. Sasa unaanza kutafakari mambo yale ulipitia.
Mm. Ehe.
Unaanza kujisema mimi ndo nilifanya hivi, mimi ndo nilisababisha hivi.
Mm.
Alafu katika guilt ni wakati ambapo mtu anaanza kukukumbusha. Kwa mfano anakutumia ujumbe anakuambia tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka jana, unakumbuka mahali tulikuwa?
Eh.
Basi anapofanya hivyo unakumbuka vile ulikuwa umepelekwa baharini ukibebwa mgongoni.
Mm.
Unaanza kuona kwamba mimi ndo nikaharibu kwa sababu hii tarehe nyingine tungeenda kule.
Eh.
Sasa zile memories zinaporudi na pia unaona kwamba ulichangia.
Mm.
Kwa mfano watu wakiachana kuna tu mtu huwa yuko kichwa ngumu kabisa katika ule uhusiano.
Eh. Manake kuachana ni maanisha mulikuwa na tatizo hamkulisolve, ndio maana mkaachana.
Naam. Ehe. Sasa ndio katika tatizo lilo kuna mmoja angetaka msolve.
Mm.
Kuna mwingine ashaamua, ako kichwa ngumu.
Hakutaka, ashaamua. Kwa hivyo yeye mpaka roho ilainike ndio muweze kurudi.
Ndio. Ehe. Sasa kati ya watu wawili wakiwa katika uhusiano wowote ule, kuna yule hujaribu sana uhusiano usivunjike, lakini kuna yule huwa ashakata kauli.
Mm. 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 Mm.
Ndiposa utaona hata watu wanapoitwa katika ushauri, mmoja anakuja, mwingine anasema siji, mi siji.
Mm. Mm.
Kwa nini?
Eh.
Yeye ndani yake alikuwa ashaamua.
Sasa basi tuangalie kama ilikuwa ni watu wako katika ndoa, wamekaa iwe ni miezi, miaka, lakini wakaja wakaachana.
Ndio.
Ni vyema watu ambao walikuwa katika ndoa kurudiana.
Kwanza wacha niseme kwamba watu wawili waliooana katika kupendana, Maureen, wakiwekwa jangwani wawili hawawezi wakaachana.
Mm. Mm. Eh.
Ndoa huvunjika kwa sababu ya external pressure.
Ehe.
Hii pressure kutoka nje, lakini ungewaacha wawili wawili peke yao, wasiwe na mtu wa kuwasumbua, wasiwe na mtu wa kuingilia katikati uhusiano wao, hawawezi wakaachana, watapendana chanda na pete.
Kusikiza maneno ya eh. Mm. Mm. Mm.
Lakini ndoa huvunjika ama uhusiano wowote huvunjika kwa sababu mmeongeza kitu cha tatu au mtu wa tatu.
Mm.
Kwa mfano, kitu cha tatu inaweza kuwa kwamba ulinipenda, uliponunua gari ukapenda gari, ukanisahau, hicho uliingiza kitu.
Mm. Mm. Eh. Mm. Mm.
Ama mtu ni kwamba umenipenda lakini macho yako bado inayapepesa ukiangalia dada mwingine.
Mm. Eh.
Sasa hapo mtu wa tatu ameingia katika uhusiano wenu.
Ama hata kazi pengine.
Ama kazi. Sasa unajua kazi inakuja katika vitu ambavyo vinaingia na watu wanaingia katika watu ambao wanakuja katika uhusiano ule.
Mm.
Kwa hivyo kila wakati utakuta kwamba watu wawili kukosana, lazima kuna kitu kingine cha tatu kimeingilia katika uhusiano wao.
Mm.
Sasa inategemea na vile mtapima vipi.
Mhm. Eh.
Unakuta labda marafiki wamekuwa wengi kiasi kwamba ukitoka kazini unapitia kwa marafiki, utaingia kwa nyumba usiku wa manane.
Mm. Ehe. Ehe.
Haujajua tumekaa vipi, haujui maisha yameendeleaje. Ama labda unafanya kazi mbali na mimi, na labda mimi ndo uliniachia watoto, lakini unakuja mara moja kwa mwaka.
Mm. Mm. Mhm.
Unapokuja mara moja kwa mwaka, hizo siku tatu hata niko na wewe, bado una harakati zako, hunijali bwana.
Kwa hivyo watu wawili wanaweza kukaa pamoja ili mradi wasisikilize ya nje na wasikubali kitu cha tatu kuingia, iwe ni kazi ama ni mtu.
Ndio. Naam. Ndio. Ama kama kitakuja wajue kwamba uhusiano wetu upewe kipaumbele, mimi na mke wangu ama mimi na mchumba wangu.
Ehe. Mm. Mm.
Hiki cha tatu kitakapokuja wacha tukiweke kando, tukishughulikie kikiwa kando.
Mm. Mm.
Hiyo ndo kujua, usichanganye mambo mengine katika upendo wenu.
Ehe.
Problem huwa ni wakati una mix. Sasa inakuwa kwamba umechukua upendo, ukaongeza kazi, ukaongeza gari, ukaongeza biashara.
Mm.
Unapochanganya kwamba hauwezi kujua sasa lipi ndo lipi.
Mm.
Huwezi tofautisha maana vimechanganyika.
Kwa hivyo muhimu weka ndoa yako, uhusiano wako kipaumbele.
Ndio, mambo mengine yaweke kando kwa sababu haya mengine yatawapata mkiwa tayari katika uhusiano.
Ehe.
Hata watoto wanapokuja katika ndoa watawapata mkiwa katika uhusiano.
Mm.
Kwa hivyo usije ukawakubali wakaingia katikati ya uhusiano wako na mume wako.
Mm. Mm.
Na ndiposa akina mama wengine tunawaambia hata mtoto kulala, wacha kumweka katikati ya kitanda bwana.
Mm.
Amekuja akawapata.
Eh, si ndio?
Kule kukumbatiana kulikuwepo.
Eh.
Sasa unaanza kuleta mtoto wa nini?
Ati au mtoto mdogo mwache alale hapo, unamweka kati yako wewe na mme wako.
Huyu katikati sasa kanashinda kanasusu katikati ya kitanda. Nyinyi mmelala upande huu mwingine. Sasa mnaanza kuharibu penzi, linaanza kuharibikia kule.
Eh, bwana.
Na wanaume hawaongei.
Mvua ndio hiyo, baridi ndio hiyo, umeweka mtoto katikati.
Baridi ndio hiyo imekuja. Sasa hiyo unakuta kwamba inaleta tatizo. Kwa hivyo jinsi ya kushughulikia mambo haya utaona itakuwa sababu.
Eh.
Swala lingine wacha nilitaje kando na guilt ambayo nimesema kwamba ni mojawapo ya mambo ambayo yanafanya watu wafikiri kurudiana ama wengine unakuta kwamba waachane.
Eh. Mm.
Ila jambo la pili, kuna kitu kinaitwa anger, hasira.
Mm. Mm.
Hasira hii inatokana na nini? Wakati watu wanapoachana, kwa mfano mkiwa katika marriage, mnapoachana huwa mmeinvolve watu zaidi ya mmoja.
Mm. Eh.
Na umekuta kwamba wewe ukiwa mke ama ukiwa mume umejaribu uwezavyo, umekataliwa. Kwa mfano umeita watu mkakaa baraza mkaongea, ukakataliwa mbele ya watu.
Mm. Mm. Mm.
Akasema mke huyu hapana.
Mm.
Huyu mke kwanza, mwingine anakuita majina mabaya, huyu mke ni kahaba, huyu mke hajui hiki, huyu mke hata ni mchawi.
Mm. Mm.
Sasa ukaitwa majina yale, hasira zikapanda. Kwa nini?
Mm.
Umeaibishwa.
Mm.
Sasa inapofika siku ambayo unakuja kuniambia ama ukanitusi, ukaniita matusi yote ya kila aina, hakuna jambo ulilobakisha.
Mm.
Sasa siku ile utakapokuja tena tu unataka turudiane, hapo mahali mimi nilipanda hasira.
Mm. Eh.
Hasira zilikuwa nyingi kiasi kwamba ninapokuona unaziamsha tena.
Mm. Eh.
Sasa inapofika hapo ndo inakuwa pia tatizo watu kurejeleana.
Ehe.
Jambo lingine la mwisho ni kitu ambacho kinaitwa loneliness.
Mm.
Hii ndio inafanya watu watake kurudi pamoja.
Eh.
Loneliness in a way kwamba watu wanapokuwa pamoja kuna kitu tunaita attachment.
Mhm.
Sasa hiyo attachment to the closest person ama mtu wa karibu. Kwa mfano mke na mume wanapokuwa pamoja, hata kama mtu hakwambii I love you, kuna tu hiyo attachment iko pale.
Mm. Eh, eh.
Katika uchumba kuna tu ile attachment iko pale.
Mm. Kwa hivyo ukiwa kando pengine unaanza kuwa mpweke, unakumbuka yule uliokuwa naye.
Naam. Ndio unaanza kumkumbuka.
Eh.
Hiyo loneliness utakuta kwamba usipokabiliana nayo inaweza kukurudisha haraka.
Pale pale.
Kwa maana unakuta kwamba sasa ukitembea mjini unaona kila mtu na boyfriend, kila mtu na boyfriend.
Eh, eh.
Wewe unatembea pweke na kabag. Sasa wakati inafika pale unaanza kuona hata mimi hii Friday sitoki bure.
Eh. Eh.
Ama unaona watu wanatoka mbili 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 kama kumbe kumbe.
Sitoki bure, unaanza.
Sasa wewe nawe uko bure. Ukifika pale
Ah. Tuangalie muda.
muda.
Iwapo pengine iwe ni ndoa ama ni uhusiano, watu kuwa wanachumbiana, je, muda unaingilia wapi katika swala hili?
Ndio.
Kama mmeachana kwa miezi 6 ni rahisi kurudi, ama kama pengine mliachana kwa zaidi ya miaka 4, 5, hata 10, ipi inakuwa rahisi, na kama muda kweli unajalisha katika swala hili?
Maureen, katika uhusiano watu iwapo mtakosana na ukute kwamba mmeachana, fanya hima muweze kurudiana kama inawezekana katika muda mfupi ule.
Mm.
Kwa sababu katika muda mfupi ule utajua kwamba hapo bado kila mmoja anahitaji mwingine hata kama kuna hasira.
Mm.
Tatizo linakuwa kwamba mnapoenda muda mrefu, kila mmoja anaanza kukutana na new experiences kule nje.
Mm. Mhm.
Na katika kipindi cha miezi 6 utakuta akiwa mke kuna watu ambao wanaanza kumfinyia macho kule nje.
Mhm. Mm.
Akiwa mme anaanza kuona skati zingine kule nje. Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu hawa watu si miti, hawa watu ni wana mwili.
Ehe.
Na kwa sababu mwili una hisia za mwili, utakuta kwamba mtu anaanza kuchokozwa.
Mm. Ehe.
Si kwamba atakubali kuingia katika mambo mengine, lakini uchokozi unakuwepo. Kwa mfano, kuna wale wanaume ambao hutegea ama wanawake ambao hutegea, wasikie tu kwamba Maureen aliachana Kwa hivyo saa hizi yuko bure.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu kuna wale walikuwa wakitegea wale hawakukupata, wakakuta umenyakuliwa.
Ehe. Mm.
Siku ile anasikia, unajua nini, Maureen amekuja, yuko kwao.
Mm.
Kwa nini amekuja? Wamekosana na mume wake. Unaona anaanza kujipitisha karibu na shinda hii kupita pita ni ya nini na salamu nyingi.
Ehe. Na ikichukua muda sasa ndio ikuwa mbaya.
Sasa ikichukua muda, kwa sababu moyo hupenda na moyo ni nyama huyeyuka.
Mm. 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 Mm.
Utakuta kwamba watu wanapoanza kupita unaanza kusikia kumbe ninaweza ishi bila Peter. Unaona, ukianza kuona hivyo inamaanisha kwamba iwapo hamtarudi pamoja mapema, umeanza kujua kumbe uhusiano ama maisha yanaweza endelea bila yeye.
Eh. Mm. Mhm.
Lakini ni vyema wakati ambapo unahisi umemkosa, wakati mfupi ambapo unahisi kwamba leo kwa nini sijalala kwangu, nakwambia oh, ndoa yangu ina matatizo.
Mm.
Leo kwa nini sijaongea na mume wangu?
Mm.
Ndoa yangu ina matatizo. Fanya hima mrudi pamoja kwa wakati mfupi iwezekanavyo.
Mm.
Mnapoenda muda mrefu ndivyo mnapopoteza lile penzi kwa muda ule.
Eh.
Na ndio sababu utagundua kwamba watu ambao waliachana muda mrefu, mara nyingi ndoa hizo wakirudi pamoja, kuna chache ambazo hufanikiwa. Kuna zingine ambazo hata wakirudi pamoja hisia za mmoja na mwingine zilishakufa.
Mm. Ehe.
Utakuta wanaangaliana hivi, unakuta kila mmoja alishachukua laini yake.
Kwa hivyo watu wamebadilika pia.
Naam, watu wamebadilika.
Eh.
Alishachukua laini yake, amejifundisha kuishi peke yake, anajifanyia mambo peke yake.
Mm.
Utakuta hata akirudi hataki kuhusisha mwingine katika mambo hayo. Utakuta amejifanyia.
Mm.
Kwa nini?
Mm.
Alipoenda kwa muda ule wote aliokaa, alizoea kufanya mambo kivyake. Kwa hivyo ni vyema wakati mmekosana, jaribu juu chini kwa muda mfupi muweze kurejeleana pamoja.
Eh. Na ni mambo yapi basi ambayo mtu anaweza fanya? Tuseme kama wewe ndio unajua ulikuwa kwenye kosa, wewe ndio ulisababisha pengine uhusiano usambaratike, unaweza kufanya nini ndio uweze kurudisha hili penzi kwa muda mfupi, muweze kurudiana katika muda ule mfupi
Ndio. Inategemea pia na makosa, kwa sababu kuna makosa mawili makubwa ambayo huua uhusiano. Kosa la kwanza ni kukosa uaminifu.
kabisa? Mm. Mhm.
Wakati ambapo mimi ni mume wako, nakuta kwamba kile wewe hunifanyia mimi unafanya na mke mwingine, ama kile wewe hunifanyia mimi unafanya na mume mwingine.
Ala. Mm.
Hilo ni sawa na kudunga moyo, unfaithfulness.
Mm. Mm.
Hilo hudunga mtu moyo, kwa hivyo linaumiza. Jambo la pili ni kupigwa mwili.
Haya, kabla hujaendelea hapo, jambo la pili, tupokee maoni katika simu. Halo. Hello.
Halo,
Mambo vipi?
salama sana.
Nani mwenzetu?
Mimi naitwa Mchoki,
Musyoki, uko wapi?
niko eneo ya Kajiado.
Ehe, una swali ama una maoni Musyoki?
Mimi maoni yangu kwanza, hivi ni ile mjadala wa mwanamke
Eh.
Hiyo haiwezekani, kumtupa ni mbaya sana hiyo.
Haiwezekani kurudi kwa mpenzi wa awali.
Hiyo kumtupa usije, kumtupa ni mbaya, kumrudisha ndio vyema.
Sikuelewi. Musyoki.
Kumrejesha ndio vyema, sababu nyoka ni ile ile.
Kwa hivyo afadhali kumrudisha.
Afadhali kumrudisha, sababu yule yule atakayemlete pia ni hivyo hivyo atakavyokuwa. Kwa hivyo ina maana mrejeshe tu, muongee, msikane, basi msukume maisha jamani.
Afadhali huyu ambaye unamjua, si ndio? Kuliko mwingine mpya.
Afadhali huyo huyo nyoka niliyemzoea. Kuliko yule bado hujamzoea.
Asante Musyoki. Jaribu nikamilishie methali yangu. Kisichofanana na mwenyewe.
Kisichofanana na mwenyewe. Jamani mama yangu, hiyo ni itakuwa ngumu, lakini atajaribu.
Jaribu.
Nafikiria sio cha mwenyewe. Sio cha mwenyewe.
Sicho cha mwenyewe kama kifanani na mwenyewe.
Sawa, yenyewe ni hivyo hivyo.
Asante sana Musyoki. Haya, salimia watu wawili basi.
Naomba nimsalimie Kaunda ndugu yangu akiwa Narok. Pia ndugu zangu wengine wakiwa sehemu za Oloitoktok Kimana pale. Anaitwa Ngao ama Josephat.
Asante sana Musyoki kwa kusema nasi, uwe na siku njema. Shukran. Haya, tuko tunazungumzia mambo mawili ambayo inakuwa vigumu sana.
ambayo yanakuwa na uchungu mwingi.
Uchungu mpaka inaweza kuwa ugumu sasa kurudi katika
Inaweza kuwa vigumu wakati mtu anapofikiria jinsi ulivyomfanya, unakuta linakuwa tatizo kubwa. Kwa mfano nimekuwa na kisa hivi karibuni ambapo unakuta mwanaume anatoka nje anarudi kwenye ndoa na mke anaenda kukutana na ile nguo yake ya ndani mahali ameenda na mke mwingine. Sasa anarudi anaipata kwa nyumba ikiwa na ule uchafu. Wakati mke anatoka katika hali kama hiyo, kwa mfano swala kama hilo, anapofikiria mambo hayo, ulimsaliti, huo ni usaliti. Kwa hivyo linakuwa ngumu, ndo sababu mtu ni kama anataka kukubali, lakini anapofikiria unakuta anasema ni heri nikae hivyo, kama nitarudi kule nikute napitia yale yale, ni heri nikae hivyo.
Anakumbuka.
Jambo lingine nikasema kwamba ni mtu anapopigwa mwili, unakuta kwamba mara amemgonga wapi, mara amemvunja mkono, mara amemtoa jino moja, mara amempiga macho yamefura. Inapofika pale, kwa sababu chochote kinaweza tokea na mwili huu uko, mwili ni mdhaifu. Unaweza gonga mtu mahali ukute kwamba uzima wake ama uhai wake umeishia pale. Kwa hivyo hauwezi ishi katika ndoa ambayo unapigwa, mara umefura, mara umefanya nini, umevunjwa mkono na bado uko pale. Unakuta ndoa hiyo baadaye utafikiri utaisaidia ama ikusaidie uweze kuiamsha, kumbe ni wewe maisha yako yatamalizikia pale. Kwa hivyo hayo mambo mawili lazima yaangaliwe kwa kimakini.
Kwa hivyo kabla hujarudi uangalie, upime kama ni kweli amebadilika, hata kusaliti ama pengine hata kupiga tena.
Ndio, uyaangalie. Naam. Kwa sababu tabia kama ya uasherati kwa mfano katika ndoa, hiyo ni tabia ambayo mtu anahitaji kukubali anatoka ndani yake. Lakini si tabia ya kusema kuja nimebadilika na hajabadilika. Hiyo ni tabia ambayo lazima mtu akubali kwamba nataka kuiacha na iache kabisa, kwa sababu hiyo ndo husumbua zaidi ama huvuruga ndoa nyingi na uhusiano mwingi. Hiyo ndio tabia kubwa kabisa ya kusumbua.
Lakini tuangalie kama pengine ilikuwa ni swala hilo la usaliti, pengine mmoja wao ametoka nje ya ndoa ama pengine kama ni kuchumbiana.
Naam. Ndio.
Ili ndo pengine kwa sababu pengine wamekaa amefikiria, huyu ambaye alikosewa amekaa amefikiria, pengine yuko tayari kusamehe. Huyu aliyekosa anastahili kufanya nini ndio apate arudishe ile imani huyu mwenzake alikuwa nayo dhidi yake?
Sasa kwa mfano, ilikuwa ni swala ambalo wewe ndo ulikuwa kina cha makosa ama sababu ya kukosana, wewe ndo unahitaji ufanye hima to win back the trust, ili urejeshe ile imani na ule uaminifu wa mtu mwingine. Sasa kwa mfano, iwapo ni swala ambalo lilikuhusu wewe, jambo la kwanza, acha kukana swala ambalo unajua ulisababisha wewe, kwa sababu kuna watu ambao kila wakati ni Mr. Perfect ama Mr. Right. Sasa yeye huwa hakosei. Yeye hata akikosea, hata ukimpata ndani ya kosa, lazima awe na jambo la kujitetea. Sasa mkiwa katika ndoa ambapo mtu huwa hakubali makosa, hiyo ndoa inakuwa ngumu sana. Ambapo mtu hata ukimpata ndani ya kosa, lazima atafute sababu kwa nini alikosa. Yani to justify. Unajua makosa hauhitaji kuonyesha kwamba nilikuwa na uhakika ama lazima hata wewe ungefanya makosa haya.
Inahitaji useme ni makosa, lakini nitarekebisha.
Na nimekubali makosa yangu.
Ndio, nimekubali makosa. Lakini iwapo mko katika ndoa ama katika uchumba mahali ambapo ukikosa hautaki kuambiwa, hautaki kuulizwa, hautaki kukubali, hapo mahali ndoa hiyo itashinda kusumbuka. Kwa hivyo jambo mzuri ni kwamba kama wewe ndio umekosea mtu, kubali. Unapokubali wewe ndio utawin trust. Kwa mfano kama ni jambo la infidelity ama kukosa uaminifu katika ndoa, mimi nitakutazama kama mke wako, labda ni mke alifanya ama ni mume alifanya. Nitatazama mienendo yako, je, imebadilika? Kama ilikuwa kwamba nikienda katika simu yako nakuta kuna messages zimejaa katika hiyo simu za akina dada, vile mnaambiana vile tulikutana mahali, ulionaje hiyo siku vile ilikuwa, ehe, kila kitu kizuri. Sasa message kama hizo iwapo nitaendelea kuzipata katika simu, nitafikiria mara nyingi sana. Lakini iwapo nitaona umebadilika, mwenendo wako umebadilika, jinsi unavyonitreat imebadilika, itakuwa vizuri. Kwa sababu kwa mfano ikiwa kama ni kukosa uaminifu, mtu yeyote akiingia katikati utakuta your relationship ama uhusiano wenu kati ya mke wako na mume wako unaanza kutatizika.
Itakuwa vizuri. Tuangalie basi kama pengine ni uhusiano walikuwa wanachumbiana na swala hili lilikuwa katika uchumba wao, iwe ilikuwa ni swala la mmoja alimsaliti mwingine ama pengine mwingine alimpiga mwenzake, na ni uchumba tu, hawako katika ndoa.
Ndio. Ndio.
Kuhusiana na masuala haya mawili, je, ni sawa huyu wakirudiana ama kama kwa sababu ni uchumba afadhali wakae kando?
Katika uchumba, iwapo unakuwa kwa uchumba na unakuta mchumba wako anafikisha kofi kwako wakati mko kwa uchumba, ni dalili ya mvua ni mawingu. Tafadhali anza kujipanga. Kama anaweza fika kiwango kwamba hamuwezi kuongea jambo, akupige na mko kwa uchumba,
Mnachumbiana tu nasha kutandika.
ashakutandika, tafadhali na ukakaribisha kofi, zitaendelea huku mbele wakati utaendelea. Kwa hivyo ni jambo ambalo inahitaji kabla uingie ndani ujiangalie sana. Pia jambo la infidelity ama jambo la kukosa uaminifu na bado mnachumbiana, unakuta labda mmeweka tarehe za harusi vile mtaoana, lakini katika hali yake unakuta bado anafanya hivyo. Ni tabia ambazo usije ukapuuza kama utahitaji kuingia kwenye ndoa.
Usije ukafikiria ati oh, tutaingia katika ndoa atabadilika.
Naam. Ama unaanza kusema eti nitambadilisha.
Wanawake watu tunaamini hivyo ati nitambadilisha.
Nyinyi wanawake huwa mnasema mtabadilisha mtu, mpaka mwingine atasema kama hajaokoka nitamuokoa. Kilichomshinda Mungu wewe sasa kilichomshinda Mungu wewe utakiweza namna gani?
Ati nitamuokoa.
Kwa hivyo inahitaji kwamba muweze kuongea, usije ukapuuza jambo lolote mkiwa katika uchumba.
Hutaweza.
Ufikiri kwamba litajitengeneza lenyewe.
Katika ndoa.
Katika uchumba ni meza ya negotiation. Hapo ndo unauliza kila aina ya maswali unahitaji kuuliza. Usiache jambo lolote kusema utaulizia kwenye ndoa. Ikifika kwa ndoa ni pingu, ni gereza umeingia. Na ujue ndoa ni institution ambayo unapewa certificate kabla ugraduate. Kwa hivyo ukishapewa na ukaingia ndani, yale yatatendeka ndani, watakwambia kila mara tafadhali rudi, tafadhali rudi.
Swala la mwisho tunapomalizia, ni wazo zuri kurudi katika uhusiano kwa sababu pengine kulikuwa na mtoto, iwe pengine ilikuwa ni uchumba ama hata ni ndoa.
Naam.
Kuwa na mtoto ni wazo zuri, sababu nzuri kwa watu kurudiana.
Usije ukatumia mtoto kuteseka mahali. Nataka niwaambie vizuri. Usije ukarudi kwa ndoa kwa sababu ya mtoto. Kwa sababu si mtoto alifanya muoane. Mlipendana nyinyi wangapi?
Wawili.
Wawili. Inatakiwa kile kiliwaleta pamoja ndo kiwarejeshe pamoja.
Penzi sasa.
Ukirudi katika ndoa kwa sababu ya mtoto utateswa katika ile ndoa. Kwa sababu utakuwa a weaker partner ambaye haupewi masikio. Inatakiwa urudi kwa ndoa kwa sababu wewe ni partner equal to the other katika ndoa. Kwa hivyo mtoto tu ni sababu kwamba tulipata pamoja, lakini isiwe sababu ya mtu kurudi katika ndoa.
Haya.
Kurudi katika ndoa iwe kwamba tumekubaliana mimi na wewe, wewe ni mke wangu, mimi ni mume wako, na tutakaa kwa hii ndoa, ije mvua, kiangazi ama mawimbi, tuko pamoja.
Kwa sababu ya penzi tulilo nalo.
Ndiyo.
Haya, mshauri nasaha anafahamika kama Mamati Patisi amekuwa nasi asubuhi hii ya leo kuhusiana na swala hili. Nasema shukran sana kwa wasikilizaji wa QFM. Atakuwa katika kipindi cha QFM kuanzia mwendo wa saa 4 asubuhi.
Ndio, kama ungeweza wanataka kunipata QFM kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 4 tukutane.
Ijumaa saa 4 asubuhi. Ehe, kwa hivyo anapeana ushauri zaidi pale katika kipindi hicho akiwa na Eunice Waithera.
Eunice Waithera.
Haya basi, shukran sana kwa kufika na shukran kwako wewe pia kwa kutegeategea. Natumai umepata ushauri sawa sawa.